Lucy. Lucy.
Wa vipi kaka?
Fresh inakuwaje?
Kama
Nilikuwa namuulizia Lucy hapo.
hapo mwenyewe kama tangu jana usiku.
Eh?
Mwenyewe kama tangu jana usiku.
Ah. Basi fresh bro. Shukrani sana.
Unaenda kwao, unarudi kwao, utabiri wako ni kama kifo cha ndoto. Mikono yao inakupa dhahabu, lakini moyo wao
Hapo mwenyewe amehama.
Unasema?
Eh, mwenyewe amehama jana usiku.
Hivi unajua unachokizungumza? Amehama au ametoka?
Yaani amehama.
Anahama vipi Lucy? Mbona mimi sijui kama amehama? Amehama lini na amehamia wapi?
Sijui mwenyewe.
Hapana bwana, huwezi kuniambia hujui. Lucy ana pesa yangu nyingi hujui. Ana zaidi ya milioni 10. Sasa atahama vipi na mimi sijui alikohamia? Amehamia wapi nakuuliza?
wanajua kucheza na hisia zako, wanajua kuzama mfukoni mwako. Hawajali mapenzi ya dhati, wanataka tu shilingi kwa kasi. Kama una pesa, pole sana rafiki. Madada wa mjini wanataka pesa.
Blind love, blind love, naona lakini
Miriam, leo sina ruhusa kukuruhusu uondoke na maumivu. Hata kama ni mara ya mwisho leo mimi kuongea na wewe, acha iwe hivyo. Lakini ni bora nikwambie ukweli wa moyo wangu. Ni bora ukaujua ukweli kuliko kuendelea kuteseka na kuumia namna hiyo. Tafadhali, naomba unielewe.
Pascal, unataka kuzungumza nini? Au ni kitu gani ambacho utaniambia mimi sijakiona?
Najua moyo wako una maumivu, na si kwa sababu ya hasira, bali kwa sababu ya upendo ambao umejengeka ndani ya nafsi yako. Miriam, mimi nakwambia ukweli kutoka moyoni. Yule mwanamke mimi sina mahusiano naye na yoyote yule, na simjui. Ni mtu tu amenikuta akaanza kunifanyia fujo. Naomba unielewe katika hilo. Sio mwanamke wangu.
Mungu hawezi kutulia. Nikiwaza
Usikubali kivuli cha mwanamke mwingine kiondoe furaha yako. Usikubali mtu mwingine yoyote yule akaingilia mapenzi yako. Nielewe Miriam, mimi nakupenda. Na wewe ndo mwanamke maisha yangu.
lakini sioni. Blind love, blind love, napenda lakini naogopa.
Wewe bukubuku hapo tuondoke mjomba.
Twende mwanangu.
Wa muuni leo anacheza.
Sana tuweka mavi hapo.
Ha? Una mavi kwa hiyo?
Yeah.
Tondoke boy vipi?
Tuondoke bwana. Tumosia hapo dogo vipi? Lete mchezo huo.
Ha?
Unataka nini?
Anapaishi bila kuisha wa. Tuondoke na kisu hapo.
Una uhakika?
Eh, mimi nakata, Eh, Wa.
Au sio? Unataka kuchinja?
Vipi hapo?
Fresh.
Huu ndo unyamwezi.
Ah. Weka kopa hapo.
Ah. Tuondoke na kopa au sio?
Dogo vipi unashukulia tension?
Tondoke boy.
Muuni naye anakopa.
Nakopa ndo kazi yake babu, tondoke hii.
Akiweka kopa sisi tunalipa deni, yaani inakuwaje?
Wewe asikie lete. Walete babu. Wasikia? Hakuna mshamba yote anajamini anifuate.
Dizonga, nimekuita hapa, nataka nikueleze kitu. Kuna kazi nataka nikupatie au nataka nikupe msisitizo katika utekelezaji, kwa sababu tayari nimeshakuelekeza awali kupitia simu. Hili jambo asili yake lilikuwa katika mambo yangu binafsi au mambo yangu private kwa namna moja au nyingine, lakini kwa hatua ilipofikia nalazimika kukushirikisha. Kiufupi, Kuna kabinti kamoja nilikapenda sana. Yaani nilikapenda kale katoto. Mambo mengi sana nimemfanyia. Na katika akili yangu nilikuwa nataka nimfanyie mambo makubwa zaidi. Lakini kama unavyojua, maskini ni maskini tu. Kumbe kale kabinti kalikuja kwangu kakiwa kana malengo maovu. Kwa kifupi ameniibia. Na ameniibia pesa nyingi sana. Pesa ya kampuni, pesa ya kazi. Nilitoka safari, nikaona nimuite kipenzi changu nipumzike naye. Lakini nilipoamka asubuhi nikakuta amebeba briefcase, amechukua pesa yote. Ina thamani zaidi ya milioni 10 point something. Sasa nikajaribu kumtafuta katika zile sehemu ambazo mimi nazifahamu, ikiwepo pale ambako anaishi. Lakini nimeambiwa amehama. Amehama kabisa, ameondoka na kila kitu. Kwa hiyo inawezekana ametoka nje ya ile jiji, I don't know. Nimekwenda kwenye sehemu za mashoga zake saluni ambako nilikuwa nampeleka, hawana taarifa. Yaani kwa kifupi amenipiga. Sasa nikaona nisiendelee kuumiza kichwa kuhusu yeye wakati Dizonga upo. Sasa mara nyingi nikiwa na kazi ngumu huwa nakutegemea wewe. Kwa hiyo nakuamuru na kuagiza na kuelekeza. Tumia utashi wako wote, tumia weledi wako wote, mbinu yoyote ile, bila kujali itakugharimu nini, itahitaji nini. Ninachohitaji nimpate yule Lucy haraka iwezekanavyo, nimpate akiwa hai au akiwa amekufa.
Mimi nimekuelewa kiongozi wangu, na hilo swala ni dogo sana kwangu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye huwa unanisaidia sana hata ninapokwama. Kwa hiyo hili swala nitakamilisha haraka iwezekanavyo.
Na kuamini hujawahi kuniangusha, lakini hebu jaribu kuangalia huu msisitizo. Nilikutumia picha, nilikutumia video, nilikutumia maelezo yote ufanye hiyo kazi. Mara kadhaa nilikuwa nikikuelekeza hata kwa njia ya mawasiliano unatekeleza, lakini nimetaka pia tuonane ili nikusisitize uharaka wa hili jambo. Amechukua pesa, nahitaji arudishe pesa, lakini pia nakahitaji kana vitu vitu vyake fulani hivi. Kwa hiyo hakikisha nampata. Nitampata lini?
Hili swala muda mfupi sana nitakuwa nimeshakamilisha.
Okay, fanya kazi Dizonga.
Mzee wa mjini, we umepotoka, unakula ujana wa watoto kwa utani. Utuzima wako wapi? Umewacha wapi? Amka mzee, kabla hujajikuta peke yako we. Kabla hujajikuta peke yako.
Hello Miriam.
Hello Pascal, mambo? Nimekumisi sana. Uko wapi?
Niko kibaruani kwangu hapa. Naendelea na kazi.
Nilikuwa nataka nije kukuona.
Eh?
Leo nimewahi kumaliza kuuza mboga na sina kazi ya kufanya nyumbani. Nikatamani nije kukutembelea hata kidogo huko kazini kwako.
Kwani uko wapi sasa hivi?
Siko mbali, niko pale tunapokutanaga siku zote. Vipi, uko sawa?
Hamna, nipo tu na changanya changanya udongo hapa, naweka kwenye mashine kwa ajili ya kuendelea kufyatua tofali.
Pole, nataka nije kukusaidia kidogo kama unavyonisaidiaga mimi.
Kwa hiyo kutoka hapo mpaka hapa nilipo mimi hapa hospitali, karibu na hospitali ya wilaya. Si unapafahamu? Inachukua muda gani?
Ndiyo, napafahamu. Kama dakika 5 hivi nitakuwa nimefika hapo.
Sawa, sasa fanya hivi.
Nipe kama dakika 15 mpaka 20 nimalizie mfuko mmoja wa mwisho kuchanganya hapo udongo, alafu wewe ndo uje, sawa?
Sawa Pascal, bye.
Aya, asante asante. Huu msala, huu msala. Ehe. Huu msala. Pokea simu tu. Hebu tua, uko wapi? Fanya haraka, njoo nyumbani, fanya faster. Lakini before hujafika hapa, pitia duka lolote la mtumba au sehemu yote unauza hizo nguo za mtumba, chukua suruali au pensi na t-shirt, fanya haraka. I need them urgently. Okay.
Sasa bibi wewe, mimi natoka kidogo. Hela ipo pale mezani. Hakikisha ukimaliza hapo unapika chai, alafu unaenda kufungua kazini. Mimi nitarudi baadaye.
Unaenda wapi tena bibi wewe?
Naenda huko mtaani kuzunguka zunguka kidogo, labda nitaonana na pasali wangu.
Kweli Nora umekamatika. Kwa jinsi ninavyokujua udugu wangu unavyopenda hela. Leo kampende yule kapuku. Kutakuwa na kitu.
Pesa tu, pesa tu ndicho unachojali. Mapenzi ya dhati hayakuwahi kuwapo. Pesa tu, pesa tu ndiyo dunia yako. Mimi bila pesa sikuwa na nafasi.
Yes. Hello? Hello. Umefika? Mbona umewahi hivyo? Ah, okay, sawa. Ni huku bondeni kama unaelekea kituo cha afya. Ndiyo, ndo hapo hapo. Ukifika tu utaona kuna matofali matofali, kuna mchanga mwingi nje, ndo hapo hapo. Utanikuta hapo mama, ndo sehemu yangu ya kazi. Aya, sawa, asante.
Nimezama ndani ya macho yako kama bahari isiyo na mwisho. Kila pumzi yako ni upepo wangu, na moyo wangu unavyodunda unakuita tu. Blind love, siwezi kuona njia. Blind love, lakini najua upo hapa.
Blind love, moyo wangu nakufuata kwenye giza, wewe ni taa. Hakuna
Samahani kaka. Pasa nimemkuta.
Pasa ndo nani?
Amenielekeza yuko hapa anafanya kazi.
Hapa kuna vijana wengi. Labda Goiko.
Yule pale.
Hey! Njoo mama.
Linanipa nguvu mpya. Blind love, siwezi kuona njia. Blind love, lakini najua.
Bosi vipi?
Eti kuna kijana anaitwa Pascal hapa?
Yupo eh.
Basi mwite, anahitajika na binti hapa.
Amtaje binti? Tena shida gani bwana?
Yes, anajua mimi tena kujua ya nini.
Sasa Pasa mwenyewe bwana kwamba leo kwanza kachoka kazini. Afu sana kazi zake hapo ni mtu wa soa sana. Sasa leo tena mimi tena nimtoe tena nimlete tena hapa sasa uone kabisa kama kweli itatokea kidogo changamoto nzito kidogo, ni hata kazi nayo inaweza
Wewe just calm down. Muite tu, anataka kuzungumza naye. Wewe au mambo mengine achana naye. Muite kwa sababu huwezi jua anataka kuzungumza naye nini.
Poa, haina noma.
Blind love, siwezi kuona njia. Blind love, lakini najua upo hapa. Blind love, moyo wangu unakufuata kwenye giza, wewe ni taa. Hakuna ramani.
Mambo Pasa.
Poa. Naona umefika kazini kwangu.
Ndio.
Basi twende tuongee pale pembeni.
Asante.
Lakini kila neno lako ni nyota ya usiku, na kila tabasamu lako linanipa nguvu mpya.
Pole na kazi. Naona fundi wako mkuu ni mkali.
Asante, nashukuru. Lakini utaniwie radhi. Si unajua mabosi wetu muda mwingine wanakuwa wakali kidogo, na sisi ambao hatuna pesa tunaonekana kama watu wa ajabu.
Pasa, usiseme hivyo. Mpaji ni Mungu pekee. Leo huna, kesho unacho. Muhimu uhai tu.
Maneno yako yananifanya nifarijike sana. Ehe, niambie. Vipi? Maana umenishtua kidogo ulivyoniambia kwamba unakuja kazini kwangu.
Nimekuja kukuambia kwamba nimekusamehe.
Kweli? Nimefurahi sana kusikia umenisamehe. Na mimi nikwambie tu, yule binti sina ukaribu naye wala mahusiano naye na yoyote ile. Na kuna jambo lilikuwa bado linaendelea kuniumiza moyo wangu.
Jambo gani hilo?
Unakumbuka mara mwisho tuliongea nini?
Sasa nakumbuka. Lakini mimi pia kuna jambo nataka nikwambie.
Ehe, mama. Nakusikiliza, niambie.
Sijui kwa nini nakuwa na wivu na wewe.
Hapo sasa ndo nimeamini kwamba hata wewe pia unanipenda. Nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi kuona kwamba unanionea wivu. Maana hiyo ni ishara ya upendo.
Nahitaji kupenda, nipe nafasi niuponye moyo wako, ushike maumivu yako, nikufunike kwa mikono yangu, usiogope kuanguka, niko hapa kukubeba taratibu. Nanihitaji, sikukimbilii majibu, na kusomea tu uso wako. Kila kovu ni taiga, iwe ramani ya safari yetu.